Kumbe shida sina salio,
Ngoja kwanza nitafute hela.
wasungasema kisa ndo inafanya nkosea, wasungasema kisa ndo inafanya nkosera.
Uwezo wa smartphone hakumi sina, uwezo wa kiswaswadu sijari. Nilifosi kwa nafasi yangu, nikiamini wazi kwamba we ndo mke wangu. We mama we, siamini Mungu wangu, kilichonikuta siamini macho yangu.
Sajent, wewe saizi vipi? Shule ama ni muziki tu?
Kwa mimi,
Yeah.
kwa miaka iliyopita nyuma,
Yeah.
bi mkubwa wangu mimi, yani mama yangu mimi alifariki.
Yeah. Ah, okay, pole sana.
Babangu nilikuwa nakaa na babangu, babangu naye akaondokaga Morogoro,
Yeah. Yeah.
nikabaki na babu. Babu mwenyewe ana stroke.
Ah. Okay.
Kwa kipengele cha shule ni kigumu sana, yani vitu vya kutimizia vitu vya kununua shule nini.
Yeah.
Na mwenyewe kweli ni form 2 nika matatizo, yani la shule na kwa ngumu, na babu ana stroke, kashindwa kuendelea.
Yeah. Yeah, sure. Yaani ulikuwa ushafika kumbe form 2 tayari.
Yeah.
Pole, lakini pia hongera kwa sababu Mungu naye pia, ndio maana tunasema kudra za Mwenyezi Mungu huwa hazizuiliki, si ndio? Tayari muda huu ambao tunazungumza Sajent ni star, unajua eh? Kutoka huko ambapo unasema umestruggle, umepata matatizo hayo, lakini sasa hizi Sajent ni star. Kwa nini ni star? Unaweza kuona namna ambavyo unatafutwa na watu tofauti tofauti, si ndio? So hongera pia kwa hilo. Muziki huwa unalipa, lakini pia changamoto zake huwa zinakuja pale ambapo mtu anaanza. Kwa sasa matunda unayaona yakiwa nini na zipi changamoto ambazo wewe unapitia?
Changamoto zipo.
Okay, ambapo mojawapo ni
Changamoto kama yani kuna watu wana fitina fitina.
ya fitina za muziki.
Yeah.
Okay. Hao sasa ni ma DJ ama maproducer ama manager?
Soma pro, yani sio watu wa mziki tu, yani hadi watu wasiofanya mziki wana fitina.
Ah, okay. Ah, wanafitinia tu. Kama udogo haitakiwi uende bwana, wewe baki tu.
Yeah.
Noma sana. Sasa tunapambana nao vipi? Wakati bado naona umri bado mdogo, lakini najaribu kuwaza huwa unapambana nao kivipi?
Kupambana hivyo hivyo kibishi, kuforce.
Kwamba bwana tunaenda hivi, tunaondoka nao hivyo hivyo.
Yeah. Yeah.
Crew yako ndo hii hii naiona au kuna wengine ambao hatuko nao lakini washikaji zako?
Kuna wengine si tuna crew kubwa kabisa, Tabasamu Brand.
Okay.
Ya ukienda hivi Buguni Buguni huku sokoni sio wapi, wote wanatujua Tabasamu Brand.
Nakubali sana. Anasema I say noma sana, niko Chuga hapa. Anasema naitwa Lamso Waziri, noma sana kaka. Niko Chuga hapa nakusikiliza. Anasema one love, yuko Arusha hapa, ni kwenye YouTube live hapa anatuambia. Lakini mshikaji wangu anasema Baraka Mhanila. Anasema Baraka kutoka Njombe, nawapata sana Bongo FM. Hongera sana mwanetu kutusikiliza lakini pia kututazama live hapa kwenye YouTube channel ya Bongo FM TZ. Na sisi tuna enjoy. Tuko na Dogo Sajent pamoja na Paten. Wengine bado hamjajitambulisha majina. Inabidi niwape fursa ya kusema nyie ni kina nani bwana. Nani mzee baba hapa?
Bwana, mimi naitwa D Square, fundi mtoto mjuzi.
D Square. Ukiwa kama nani sasa kwenye crew ya Paten?
Ya crew yangu mimi ni manager wa Sajent pamoja na Pateni, alafu pia ni chairman ya Tabasamu Brand.
Ah, okay. Okay. Yeah. Tabasamu Brand kama chairman sasa.
Ya, alafu pia ni DJ wa wasanii wote wa Tabasamu Brand.
Eh bwana. Hii nao nimeipenda hii. Yaani baba umejikusanyia kila kitu wewe.
Ya.
Noma sana. Hongera sana mwanangu. Hii sura si ngeni usoni mwangu. Aidha tumekutana Instagram au tutakuwa tumekutana kwenye ngoma. Na hii si kwenye ngoma pia. Si kwamba una ngoma na amini Paten ama Sajent eh?
Na Sergeant.
Yes, wakati namuita Sajent nilikuwa nimepanga next time nikwambie wewe. Yaani ndio ulikuwa mpango wangu kwamba baada ya Sajent wiki ijayo nikupigie simu nikwambie njoo. Hasa kwa sababu umejileta, manake tunakupa sasa mwaliko wa live kwamba bwana karibu tena next time wiki ijayo ni ya kwako wewe.
Asante.
Kwa saizi itabidi uwe ndugu msindikizaji, si ndio? Tutapiga stories zingine na wewe.
Haina shida.
Lakini karibu sana Bongo FM ni sehemu ya chimbo la vipaji. Sisi hatubagui wala hatuchagui, tupo kwa ajili ya kila mmoja aweze kuonyesha kipaji chake, si ndio?
Yeah.
Ehe, my brother from another mother pale vipi?
Mimi wananiita Jelo.
Jelo. 500 hii naijua mimi.
500 hii ya zamani mzee Kikwete ile.
Oh, ile ya zamani ile.
Ya Mheshimiwa Rais Kikwete ni rais mstaafu.
Sema noma sana. Sema nini? Mimi napenda sana muziki wa Singeli kwa sababu moja. Kuna maisha fulani hivi ambayo tunayaishi kwamba sisi yani bado tuna ule mtaa, si ndio? Tunaubeba mtaa. Mimi napenda sana. Mimi ni mtu wa street sana, so huwa na enjoy kuwa na wanangu kama nyie. Wanangu ambao zamani walikuwa wanaona kama muziki wa Singeli ni wahuni, si ndio?
Yeah, kweli.
Lakini sasa nimekuja kugundua kwamba watu wa Singeli sio wahuni, lakini kinachotokea ni kwamba wanaishi sana mtaani, yani wamezoea mazingira wapi? Ya kitaa. Kwa hiyo wengi watawatemu wahuni lakini si wahuni. Sasa mimi nataka turudi tuimbe ndugu zangu. Kwanza tuchape ngoma za Paten, ngoma ya mwanetu hapo amini Dogo Sajent na vitu kaa hivyo, si ndio?
Yeah.
Haina noma.
Kwa kipupwe cha Ziwa Victoria, kipupwe cha Ziwa Victoria, ugumu wa miamba na utamu wa sato. Kelele nyingi kwa 90.0 Bongo FM Mwanza.
Do. Nashukuru nimejua kisa salio, ngoja kwanza nitafute ela, kumbe shida sina salio, ngoja kwanza nitafute ela, siungesema kisa ndo inafanya ngozera, we siungesema kisa ndo inafanya ngozera. Alo, hapo vipi mama, unanisikia? Nimepiga simu muda ila utakipokea. Asa mtoto mama umemwacha nani? Na unataka aishi maisha gani? Si unajua baba yake mimi muni. Do. Najua nimekosea mimi mwanadamu, hakuna sikosea, naomba samahani. Nashukuru nimejua kisa salio, ngoja kwanza nitafute ela, kumbe shida sina salio, ngoja kwanza nitafute ela, si ungesema kisa ndo inafanya nkosera, we si ungesema kisa ndo inafanya nkosera nini? Mindo yule nilochukua simu nkampa dem tulivyoachana nkampokonya. Ai mama wewe, mindo yule ukiwasha visimu vile vya zamani kuna mikono tunapeana. Ai mama wewe, mindo yule Hamisi Chacha na paja nkadata, kinywa bia mbili ya mchelewi kuniokota. O jamani, akili zangu mbili nazijua mwenyewe, naweza kampenda maele.
kawa simba
Akili zangu mbili mama
nazijua mwenyewe, naweza nkakupenda we jamani, akili ni nywele,
alafu kila mtu ana zake.
Wacha wewe.
Sikia
wanangu na danga jipya
la zamani shalimwaga.
Machizi na danga jipya
la zamani shalimwaga na wesi ulisema wanini, wenzako waliwaza watanipata garini mimi. Kaniacha kisa jezi ya Grevisa. Kweli mapenzi nimeamini yanachekesha vibaya, ina maana kweli ameondoka. Hata simu zangu nikipiga we mchumba na katawe. Ai mama wewe, ukimpa buku mbili mchumba wangu ananuna. Yani kila jioni anataka tukula vinyama. Mi sina kitu, sina pesa, sina shuu. Nafosi sana ndo maana unaona hivyo. Naimba kwa sababu sina, ndo maana fande mimi nafosi kila kona. Napambana na mwamini Maulana, ili kesho yangu na mimi iweze kwa njema. Afande legeze kamba ili niweze kukupanga fande, yote sababu ya mchumba. Ndiyo maana
Ibilisi alinipanda sana, ningefanya nini?
Nilijikuta najitetea sababu napanga kiunoni, ila fande sio kwamba nauza mi mwenyewe nauziwa, ila kesi ya robari afande nimesingiziwa. Afande legeze kamba ili niweze kukupanga afande, yote sababu ya mchumba, ndiyo maana minaiva afande. Hivi kweli ulinipenda ama ulinitania? Mbona kila unachotaka mama nilikupatia? Kweli kisicho riziki akiliki, wenye pesa mama wamekumiliki. Mi nilifosi mpaka basi, kwa tamaa zako mama ukanisaliti. Mtafuta jasho kila nguvu ziliniisha, nilipambana mama ukanifelisha. Nilipambana mke wangu na wewe nyama, nilipambana sipate la kusema, lakini bado kaniona sina maana. So kwamba mimi swazi yako,
ila jua moyo wangu
umekufa kwako vibaya, kuumiza hisia za mwenzako.
Sifanye hivyo mimi mtoto mwenzako.
Do.
Eh bwana.
Saa
Au bado tunaendelea?
Hukupangwa kuwa na mie,
na mimi sikupangwa kuwa nawe, ila moyo wangu dodo moyo wangu,
nitunzie lakini wapi
kila alichotaka nilimpatia, lakini wapi sare za vijora nilimpa pia. Mama wewe, Oya, kusema kweli, sikia hivi, unayejua Simba, Simba yetu ni hatari.
lakini wapi.
Tukimwanzisha Kapombe Aziz Ki akae mbali.
Okay.
Mkimuweka Pacome tunamuweka Kigili. Yani mpira pasi tunakaa tunahesabu magoli.
Wewe.
Golini anaanza Kamara, kati anacheza Debora.
Okay.
Inapigwa pasi ndefu mbele anamaliza Mukwala.
Wewe.
Yanga timu ya kina mama, Simba ndo timu ya masela. Ndio maana jezi zetu nzuri, wapinzani wameshona vijola. Piga makofi.
Aja ja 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 ja.
Wana Simba piga makofi.
Te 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 te. Au tuchukue na vuvuzela.
Wanakimbia.
Eh bwana, tuendelee ama tusiendelee?
Tuendelee.
Tuendelee ama tusiendelee?
Tuendelee.
Tuendelee.
Yeah.
Tuendelee.
Yeah.
Twende.
Kuna time na feel kwa na wewe.
Twende.
Naomba mpenzi wangu basi nielewe
Tatizo simu hashiki, meseji laki kwa siku, SMS buku, ana mapos na mi, mapos na mi, mapos na mimi, mapos na mimi. Da. Hivi kweli ulinipenda ama ulinitania? Mbona kila unachotaka mama nilikupatia? Kweli kisicho riziki akiliki, wenye pesa msiru wamekumiliki. Mimi nilifosi paka basi, kwa tamaa zako mama ukanisaliti. Mtafuta jasho kila nguvu ziliniisha, nilipambana mama ukanifelisha, nilipambana mke wangu nawe ule nyama, nilipambana usipate la kusema, lakini bado kaniona sina maana. Ai mama wewe, eti we vumilia, mbona itakuwa fresh, tusije kugombana, tumwepushe ibilisi. Elfu ya kweli wala tusiweke feki, wetujiweke bize, tuepuke masnichi. We ndo maana wanashanga mimi na wewe tunaendana, we kama mapacha tushanza fanana. Wetu muombe Mungu inshallah mina, mimi na wewe tusije gombana. We ndo maana naona gere.
Wewe.
Sikia, oya, kusema kweli
Okay. Twende sasa.
Oh, ya kusema kweli Yanga ya sasa ya moto.
Ehe. Okay.
Kuna Dickson Job, alafu kuna Mwamnyeto, kuna fundi wa kabumbu pale kati anaitwa Aucho.
Ehe. Okay. Ehe.
Makolo mpo wapi?
Ehe.
Mbona siwasikii?
Okay.
Hawa ndo mnaogopa kunyonya mate na asisikii.
We.
Kuna fundi wa kabumbu pale mbele, fundi wa boli.
Ehe. Okay.
Oh, kelele nyingi, shangwe nyingi, piga kwa Max Nzengeli wananchi.
Wewe. Wananchi wamefungwa.
Ah.
Wananchi wamezabwa.
Wananchi.
Wananchi wamezabwa.
Hatari sana.
Wananchi wamefungwa. Au nasemaje mwenyewe? Mdogo Paten.
Yeah, brother.
Hongereni sana wanangu.
Thank you.
Nimependa sana yani, mna voko, mnajua sana. Mimi nataka nipokee simu tatu nisikilize wanangu wananiambiaje kutoka kitaa, si ndio?
Yeah.
Hongera sana kama unanisikiliza, piga simu kwa namba hizi hapa nakupatia. Upige tukusikilize. Unasemaje kwa Dogo Sajent ama kwa wengine? Lakini hapa kuna wengi sana watu SMS anasema ingekuwa vipi featuring J Mo anasema anaitaka. Nitakuchapia mwanangu, lakini this time kwanza inabidi kwanza wewe upige simu kuniambia hiki hapa ambacho anakwenda kukupatia. Haya. Nambari za kupiga ni 07 38 33 69 33, si ndio? Namba ya kutuma SMS ni 0738336934. Narudia tena. Piga simu kwa 07, si ndio? 0738336933. Hiyo ni nambari ya kupiga simu. Haya, tayari inaita huko. Chuma hiyo hapo inaita. Haya. Ehe.
Ah, wana wameua, wana wameua.
Baba umetisha, hata kujitambulisha utaki, kisa furaha tu mwanangu.
Ah, vibe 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 bosi, wameua.
Vibe liko juu ongo.
Ah, lipo juu ila mnyama tundo tumepeperusha bendera.
Ah, mnyama bwana amepeperusha bendera bwana. Mdogo Sajenti yuko hapa.
Poleni. Ndio.
Kama unataka kuzungumza naye chochote kitu unaweza kuzungumza naye, lakini pia mdogo Pateni yuko hapa. Madogo fulani hivi ambao wameimba kweli, wamekuburudisha.
Ndio brother.
Unawaambia nini?
Ndio, mimi nawakubali sana, yani wapo vizuri.
Wako vizuri eh?
No doubt, no doubt.
Thank you, bro.
Okay, mmesikia eh?
Yeah.
Okay.
Shukrani bro.
Haya, sasa saizi nikipokea nyinyi ndio mtakuwa mnaongea.
Naomba swali, naomba kuuliza swali.
Okay.
Hivi wana nyimbo binafsi au ni nani tu?
Wanazo binafsi.
Ah, sawa sawa.
Wewe ukienda pale YouTube nenda ukasearch, nenda YouTube ukaangalia Mdogo Sajent, utamuona pale Mdogo Sajent ya J kabisa, Sajent.
Ah, sawa, support. Ndio. Ya. Ah, hiyo imeisha hiyo.
Una subscribe afu unamsupport.
Hiyo na kwa majina anaitwa Stefano, natoka Arusha, Chuga Chuga.
Haina noma baba Town, wakilisha vizuri, waambie sisi tunawakubali kinoma noma Hot Weekend.
Yame. Okay.
Haina noma. Haya, sasa saizi utaratibu ni kwamba nikipokea simu moja kwa moja Mdogo Sajent ama Pateni anagusa. Hii hapa anapokea, ataongea Mdogo Sajent. Twende kazi Mdogo Sajent huyu hapa anakuja. Baba zungumza na Sajent hapa.
Au unaongea na Lady Bende Sky babu.
Asa hakusikii vizuri, punguza sauti ya redio ili uweze kwenda naye sambamba.
Unaongea na Lady hapa
Redio
kutoka Mwanza.
kutoka Rock City Mwanza, Mdogo Sajent huyu hapa nakusikiliza, ongea naye.
Sasa inatisha sana actually.
Shukrani brother kwa support yako.
Ndio bana, sisi tunakusupport peke yangu, tutafuta makodi yako bana.
Haina noma, amekuelewa anasema bwana, anashukuru sana kwa support yako. Umesema nani kutoka pande zipi?
Lady kutoka Mwanza.
Haina noma, wewe na wanao kutoka Rock City Mwanza, hongereni sana. Lakini pia kama unajua kuimba tukupe nafasi uimbe mzee baba, ama vipi?
Amna baba.
We kama mimi tu, hamna noma.
Tuzidi kusupport tu rasa.
Haina noma mzee baba. Haya, one to the next. Unapiga simu unapokea. Haya, saizi ikija hapo ni Mdogo Pateni unapokea mwenyewe. Haya, twende, pigeni simu warembo. Haya, 1 2 wanaume, 3 wanaume, mmegoma. Haya, endeleeni kugoma hivyo hivyo. Asa wakati je mnagoma, natoa simu kwa warembo sasa. Wanaume si mmepiga umeshindwa. Haya, wadada wazuri nisikilizeni hapo. Nawatajia nambari za simu afu ukipiga tunakwenda sambamba. Saizi ni warembo. Mwanaume ukipokea hii namba ishike hapo, utapiga baadaye nikikuruhusu tena. Haya, twende kazi. Kupiga simu ni 073833 6933, 0738336938.
Kutuma SMS ni 0738 33 6934. Narudia 0738336934. Tuma SMS. Hizo zingine ni kupiga simu. Twende. Ehe. Mmelala eh? Ah, Aisha njoo. Ehe. Ah, ye mnazingua bwana. Ah, hakuna noma wala nini. Aya, salio hii hapa tunaichapa kwanza afu tuendelee na mengine. Rumi ananiambia, Rumi vipi babu? Mambo yako fresh? Watanzania utaki kuongea nao leo, mbona kama uko mbali sana? Uko na mwanao Popa, unamwona Popa? Popa bwana, Popa ni moja kati ya vijana ambao yaani naambia mara ya mwisho kulala kuanzia saa 6 kushuka chini ilikuwa mwaka 2010. Yaani mingine yote yeye analala kuanzia saa 10 saa 9 huko ndio usiku wake wa kulala yeye. Ana baya, utakuja wewe mchawi.
Watu wote wa entertainment huwa walali.
Wao walali eh? Acha basi.
Nalala asubuhi.
Asubuhi.
Kulala ni asubuhi.
Kulala asubuhi. Sema mwanangu, kwa hiki kipaji tulicho, kwa hivi vipaji vilivyoko hapa tukiwekeza tupate hela kweli?
Tuchukue tu.
Eh? Acha upigaji, kaweke biti watu waimbe. Watu washatoboa ndio unawataka, wakati wanajitafuta huko mbona hujaenda?
Sio.
Rumi unaniambia biti ziko fresh? Wacha we. Sema kama unaniconvince na mimi niimbe. Naanza mimi. Naanza mimi. Naombeni nianze. Wacha. Twende. Twende. Tuendelee ama tusiendelee? Ngoja kwanza niwakoleze wanangu wa Arusha, Roxette Mwanza. Aya, twende mdogo Sergeant.
Nashukuru nimejua kisa salio, ngoja kwanza nitafute ela,
kumbe shida zina salio,
ngoja kwanza nitafute ela, sungesema kisa ndo inafanya ngozera, wasungesema kisa ndo inafanya ngozera.
Uwezo wa smartphone ya 10 sina, uwezo wa kiswaswadu sijari, nilifosi kwa nafasi yangu, nikiamini wazi kwamba wewe ndo mke wangu. Siamini Mungu wangu, kilichonikuta siamini macho yangu. Do. Nashukuru nimejua kisa salio, ngoja kwanza nitafute hela, kumbe shida sina salio, ngoja kwanza nitafute hela.
Wasungesema kisa
mama ndo inafanya ngosera.
Wasungesema kisa ndo inafanya ngosera.
Nini? Twende. Halo. Hapo vipi mama, unanisikia?
Nimepiga simu muda ilo takipokea.
Sasa mtoto mama umemwacha nani? Na unataka aishi maisha gani? Si unajua baba yake mimi muni. Najua nimekosea mimi mwanadamu, hakuna sikosea, naomba samahani. Nashukuru nimejua kisa salio, ngoja kwanza nitafute ea, kumbe shida sina salio, ngoja kwanza nitafute ea, singesema kisa ndo inafanya ngosera, singesema kisa ndo inafanya ngosera. Huya kwenye mziki wanangu wanataka vaibu mama, huya kwenye mziki wanangu wanataka vaibu, oya kwenye mdundo je wanataka vaibu pateni jamani. Nini mimi ndo yule nilochukua simu nikampade mtulivu achana kampokonya. Nini tena? Mimi ndo yule ukiwasha visimbile vya zamani kuna mikono tunapeana. Ai mama wewe, mimi ndo yule Hamisi cha nlona paja nkadata, nikinywa bia mbili ya mchelewi kuniokota. Jamani. We.
Twende.
Sikia.
Ehe. Twende.
Sikia. Nipe.
We kuna time na feel kwa nawe kwamba mpenzi wangu basi nielewe, tatizo simu washiki meseji laki kwa siku SMS buku ana mapos na mi mapos na mi mapos na mi mapos na mi ana mapos na mi mapos na mi mapos na mimi mapos na mimi da ana mapos na mi mapos na mi mapos na mimi mapos na mimi da eti na uliniliza na ukanumiza, nilipojuta nafasi nimepoteza, na uliniliza na ukaniumiza, nilipojuta nafasi nimepoteza.
Wacha. Wewe. Nani? Huyo. Nani? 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 Huyo. Acha.
Tulicheza sang sang sangi mama, tulicheza sang sang sangi mama, tulicheza sang sang sangi mama.
Twende.
Wanangu na danga jipya la zamani shalimwaga.
We.
Pateni na danga jipya la zamani shalimwaga na na.
Razamani nsharimwaga na nana,
Twende Sergeant.
Wewe ulisema nini wenzako wanawaza watanipata garini mimi. Wanangu na danga jipya la zamani shalimwaga.
Twende Pateni.
Wanangu na danga jipya la zamani shalimwaga na.
razamani nsharimwaga na nana. Sikia nini? Twende.
Ehe.
Hebu kwanza vuta picha na muda ushafika wa kwenda mbinguni. Muda huo uko na chula mekesha ulongoni, unapenda michezo ya kisela, michezo ya kiuni, muda wote bwana uporodi serenge daseni. We ukienda mbinguni mimi nakata rufaa wewe.
Twende. We.
Ukienda mbinguni sa twende mjomba Njumali ngome kali Thomas Mashali na ushari ushari hatulali hatari hatari.
Ehe.
We DJ funga kamata na kamba pato kimtu. Ukimaliza ngoma ya Monde piga ngoma ya Zuchu.
Wewe.
Funga kamata na kamba pato kimtu. Ukimaliza ngoma ya Monde piga ngoma ya Zuchu mama.
We.
Eti piga ngoma ya Zuchu.
Aya, twende sasa, namtaka hapa te.
Piga ngoma ya Zuchu.
Namtaka naye pale mdogo Sergeant, twende zamu yako.
We jamani, akili ni nywele, kila mtu ana zake.
Ehe. Weche.
Nini? We jamani, unaweza ukanyoa zote lakini tusiache.
Wache wewe.
Nini? We jamani, akili zangu mbili nazo mwenyewe, naweza kawa simba nikampenda mayele.
Wache.
Akili zangu mbili nazo mwenyewe, naweza nikakupenda alafu sikukule.
Ehe.
Chuma.
Twende. Bado pumzi haijaisha kwa Sergeant. Twende tena Sergeant. Twende.
Nini? Kwake manyanyaso yalizidi,
Kana ninenepeaga tena fundi fundi kumzidi vitamu ananipatiaga.
tena fundi fundi kumzi vitamu ananipatiaga, wahenga alisema mapenzi yana raha yake, tunaendana kishenzi mtu chake, na tena tunaendana naye, penzi letu tamtam wezile kuchi kuchiotae kabikushi kabigam na nasema
Wahenga alisema mapenzi mapenzi yana raha yake, tunaendana kishenzi kimfacho mtu chake. Ananipenda mi nampenda ye, tunapendana
Wacha.
mimi yeye
vibaya. Ananitaka mi namtaka ye, tunatakana vibaya.
Noma sana.
ananipenda mi nampenda yeye,
Mi nampenda ye, ananipenda
Ehe.
tunapendana vibaya. Nini?
vibaya.
Otuseme ana diploma ya mapenzi, maana
Ya mapenzi nini? Maana ile pengo kariziba.
kakaziba vya ndani ndo nakoma okishenzi, mana livonipa jana siwezi kuvitangaza.
Mama
Ona sa nimempata Chioma anayejua kuniponya, ila tena fundi kinoma, ile michezo dinakoma.
nimempata Chioma mama fundi kinoma noma da Chioma
Sa nimempata Chioma
Wacha wewe.
anayejua kuniponya,
Tena fundi kinoma noma.
Ile michezo ninako.
Jamani, kinachoniuma mimi da nilikupa moyo wangu ila ukaupaswa hapa.
Ulimpa moyo wangu kwa upaswa,
Au labda umepata mwingine mama, ndo maana time na mimi sasa huna.
ndo maana tena mimi
Eti au labda nilishindwa kutimiza mahitaji ulonigea, au sare za vijora kwako zilichelewa mama.
mahitaji ulonigea kwako silichelewa mama.
Nini ndiyo naelewa, riziki mafungu saba, labda kwangu imechelewa mama. Wanangu mama gwantwa mama gwantwa, bari ya mama gwantwa mama gwantwa, wanangu mama gwantwa mama gwantwa, bari ya mama gwantwa mama gwantwa mama gwantwa.
Wanangu mama gwantwa mama gwantwa wanangu.
Okay. Bado dakika 4. Bado dakika 5 naona pale.
Yeah.
Wanangu wanatisha kidogo. Anaitwa Dogo Paten, anaitwa Mdogo Sajent.
Nini tena?
Alafu Muki tutakuwa naye next week. So ukukae hapa hapa, hizi burudani ambazo unazipata hapa, maanake next week Ijumaa itakuwa mara mbili yake. Itabidi warudi wote kumsindikiza, na wananiambia watakuja na warembo. Kwa hiyo kama unataka kuona live kwenye YouTube channel, jipange. Alafu.